Kama hivyo ndivyo tunaendelea kwa kumsimamisha miongoni mwa wazungumzaji wetu tuliokuwa nao leo wa pili, aweze kufanya la kufanya kututengenezea wajibu wa dunia kaburini na kesho akhera, kufanya mazuri, naye si mwingine Shekhe wetu Muadhamu al-Akram Shekhe Ali Ibn Muhammad Wambwela. Ni fursa yako, aliyatafadhal mashkura. Karibu Shekhe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyyus salihin. Wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin. Sallallahu wa sallama wa baraka alayhi wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Ya Rabbi, hadhi dhunubi fil wara kathurat wa laysa li fil hashri 'amalun yunjini. Wa qad ataytuka bit-tauhid yashabuhu hubbu an-nabiy wa hadha al-qadru yakfini. Ya man latafta bihali 'inda takwini la taj'al an-nara yawma al-ba'th takwini. Hadirun, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu Subhanahu ametukusanya tena kwa mara nyingine katika uwanja huu. Tunamuomba yeye Allah Subhanahu kama alivyotukusanya kwenye eneo hili atukusanye pamoja peponi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku ya Kiyama. Allahumma kama jama'tana fi hadhihi albuq'ati almubaraka fajma'na fi jannatika alfirdaus ya rabbal alamin. Amin, amin, amin. Kama ilivyo kawaida, kila mwaka tunakutana kwenye eneo hili kukumbushana yale ambayo yaliyokuwa wajibu juu yetu kwa mujibu wa mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aliyetukaribisha na aliyesema mwanzoni, walitutaka tukubali kuleleka malezi ya kiroho, malezi ya Kiislamu, ita utakavyoita, lakini tulelewe na tuleleke katika taratibu za Uislamu. Wakasema mengi kwa mujibu wa ufasaha aliyowapa Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, na tunamuomba Mwenyezi Mungu awazidishie ufasaha huo nasi atunufaishe kwa kuwepo kwao. Lakini wakahimiza tumjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumjue mtume wetu Muhammad, na tujue waliomfahamu mtume wetu Muhammad ili tufuate mwenendo wao. Mara moja aliulizwa Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, bima arafta rabbaka ya Aba Bakr? Alijibu kwa kusema, araftu rabbi bi rabbi walaula rabbi ma araftu rabbi.
Al-ajzu anil idraki idrak walbahthu fi dhati llahi ishrak. Abu Bakr, umemjua jua vipi Mwenyezi Mungu Mola wako? Wale walituhimiza tumjue Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumjue mtume wetu Muhammad, tuwajue wafuasi sahihi wa Mtume Muhammad, kisha nasi tuleleke kwa kupitia maelekezo yao. Abu Bakr aliulizwa, bima arafta rabbaka? Lugha nyepesi, ulimjuaje Mwenyezi Mungu Mola wako? Kwa kutumia kitu gani ulimjua Mwenyezi Mungu Mola wako? Hebu ligeuze hilo swali, lielekeze kwenye nafsi yako leo. Bima arafta rabbak? Tunasema tu kuna Mungu, kuna wewe umemjuaje huyo Mungu nani? Kwa kutumia kitu gani umemjua Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala? Bima arafta rabbak. Wewe jawabu lako linakuwaje? Abu Bakr alisema maneno yake mashuhuri, araftu rabbi bi rabbi walaula rabbi ma araftu rabbi, alajzu anil idraki idrak walbahthu fi dhati llahi ishrak. Nimemjua Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala kwa sababu ya kule kuwa kwake Mungu. Araftu rabbi bi rabbi, nimemjua Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala Mola wangu kwa sababu ya kule kuwa yeye ndiyo Mola wangu. Maneno ya kijini, lugha ya kawaida ngumu kueleweka. Akasema alajzu anil idraki idraku. Ukijifanya utafiti halafu ukakubali nimeshindwa kumjua Mungu, bali nafuata maelekezo, Mungu ni nani, anataka nini kwetu. Kule kushindwa kumjua Mungu idraku, huko hasa ndio kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unataka mjue Mungu kwamba ana rangi kama ya pera au ya komamanga, umefeli. Alajzu anil idraki idraku, kushindwa kumjua Mwenyezi Mungu Subhana ndiko kumjua kwenyewe. Sasa ukitaka kujua amekaaje kwenye arshi yake, sijui anafanyaje kitu fulani, walbahthu fi dhati llahi ishraku, kufanya utafiti sasa, kutaka kumjua Mwenyezi Mungu mwenyewe dhati yake yukoje. Wewe unatafuta ushirikina mambo leo. Walbahthu fi dhati llahi ishraku, kushindwa kumjua Mwenyezi Mungu ndiyo kumjua na kufanya utafiti kwenye dhati yake yukoje, ana umbile gani, sijui kadha. Huo ni ushirikina. Kwa tumjue Mwenyezi Mungu tulihimizwa, Tunamjuaje? Tukiri kwamba sisi hatumjui Mungu, halafu tumsikilize mtume kile atachotuelekeza kuhusu Mungu, si ndio tutakuwa kweli tumemjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bima arafta rabbaka ya Aba Bakri, araftu rabbi bi rabbi walaula rabbi ma araftu rabbi. Alajzu ani alidraki idraku walbahthu fi dhati llahi ishrak. Ndugu tuliohudhuria, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika jumla ya maneno aliyotuambia, alituambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ukitaka kumjua Mwenyezi Mungu ipasavyo, kigezo chako wewe ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswa, nyinyi kwa mtume mna liwazo na kigezo kilichokuwa kizuri. Kigezo cha mtume kizuri vipi? Ukiambiwa fanya, unafanya, hakuna ugomvi. Acha, unaacha, hakuna ugomvi. Wewe ndio unamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kurusha ngumi. Mimi ukiniambia ittaqillah, ina maana wewe kaniona mimi sio Mungu, sio mcha Mungu, eh? Mtume anaambiwa ya ayuhan nabiyyu ittaqillah. Mtume, endelea kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi napokuambia wewe ittaqillah, Kigezo chako ni nani? Mtume hakugombana. Mtume alivyoambiwa taqillah, alisimama kidete, akapania, akawa anamcha Mwenyezi Mungu. Swali langu ni hili, Mtume Muhammad ndio yule mnayomjua nyinyi ambaye qad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wama taakhara, ameshasamehewa dhambi zake. Alikuwa anasimama usiku anajipinda kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka miguu yake inavimba katika kule kusimama muda mrefu. Akaulizwa, we nini kinachokusumbua? Allah ameshakusamehe dhambi zako. Alisemaje vile? Afala akunu abadan shakura, kukusamehewa ndo kunifanyishe nibweteke, nisiwe mja mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla waala. Afala akunu abadan shakura, nisiwe mja mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala eti kwa sababu nimeshasamehewa. Kwa alikuwa akijipinda anaendelea kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama vile ambavyo tunavyosimuliwa na mashekhe zetu. Waislamu wana tariqa, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Wana tariqa, kigezo kwenu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Mtume alikuwa hafanyi mambo kibubusa, hafanyi mambo bila ya kuwa na ujuzi nayo. Hili linatuhimiza ili mambo yetu haya yaendelee kuwepo na yadumu, turudi zawiani, na zawia tuzirudishie uhai. Zawia zilikuwa zinalea watu. Leo mitaani sikwambii yanayojiri huko. Zawia zilikuwa zinasomesha, leo wana tarika. Turudi katika uhalisia, inaonekane zawiani watu wanasoma na wanalelewa. Ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mtume alikuwa anasomesha masahaba wake aya 5, hawatoki kuziendea nyingine mpaka hizi wazijue, kisha wazifanyie kazi. Swali, zawia zetu ndivyo zilivyo. Tumjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutamjuaje? Hatumjui Mungu kwa kuota usingizini, hatumjui Mungu kwa kusoma kwenye gazeti la Nipashe. Mungu tutamjua kwa kukaa zawiyani, kusomeshwa Mungu ni nani, anataka nini. Tukiwa hivyo, yale maneno maneno yanapungua yenyewe, yale maneno yanakuwa mengi, chimbuko lake wanaona uoza uliokuwepo kwetu, tuuondoe. Tukisha kuondoa, tukikaa sawa sawa, mtu namna ya kututukana sehemu hiyo anafanyaje? Anaikosa. Mungu wenu kafanyaje? Balalalala, Mungu hafanyiwi utafiti. Albahthu fi dhati llahi ishrak, usakiwi kufanya hayo. Unasema kifua mbele, bimili fami, kinywa kipana. Wewe utakuwa mtu wa tariqa kweli. Na wewe shekhe wa tariqa, kigezo chako anakuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wewe muridi kigezo chako ni masahaba wa Mtume salawatu radhiwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ndugu Waislamu, leo mambo mengi tuliyokuwa nayo yanayotusumbua, chanzo chake ni kuepuka kufuata taratibu zilizoelekezwa na Uislamu. Uislamu umeelekeza ni namna gani Muislamu anatakiwa kuishi na Muislamu mwenziwe. Uislamu umeelekeza namna gani Muislamu anatakiwa kuishi na asiyekuwa Muislamu. Mtume alivyohama kutoka Makka kwenda Madina, alikuta pale pana mchanganyiko wa watu wa aina tatu kama sio nne. Kuna Mayahudi pale, Banu Quraidha, Banu Nadhir na Banu Qainuqa wako pale. Alikuta kuna Manasara kama wale kutoka Najrani kule kuja pale.
Nakuta kuna washirikina halafu na kuna Waislamu hapo hapo, wanaishi vipi kwenye mseto huo? Lakini Mtume alitengeneza wathiqa, ukawa ndani yake kuna taratibu namna gani tutaishi katika dola yenye mseto kama hivyo, watu wa dini tofauti tofauti tutaishi vipi katika eneo moja chini ya umbrella ya Uislamu, chini ya mwamvuli wa Uislamu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
Lala, leo dunia inahitaji maelekezo yenu. Sisi kama watu wa Zawia, nini mchango wetu katika kuifanya dunia hii iishi kwa usalama na amani? Nini? Tusome, tusome, tujifunze, tutajua wapi tulipo, tunatakiwa kwenda wapi na katika utaratibu gani. Watu wakiwa wanapiga kelele baadaye, sisi wala hazituhusu. Wacha watu yanaikuna, wacha watu. Alafu sisi tunapita katika taratibu zinazomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala alizotuelekeza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kinyume na hivyo, la farqa bainana, kutakuwa hakuna tofauti kati yetu. Ili kuwe na tofauti, sisi wanazawia, zawia zitulee, zawia zituelekeze, zatuia namna gani sisi tunatakiwa kuwa wenyewe kwanza. Usikimbilie hatua ya pili. Sisi wenyewe kwanza kama wanatwarika tunatakiwa kuishi vipi wenyewe kwa wenyewe. Mimi nakupenda vipi wewe, wewe unanipenda vipi mimi? Wanatueleza wale wanatwarika, wamesema walioyasema kwamba miongoni mwa hayo watu wanatakiwa waone safaul qalb, usafi wa moyo, usiwe na mifundo, wasiwe na roho mbaya. Wanatwarika wenyewe kwa wenyewe. Tukisha kumaliza hilo, tuhame twende ngo ya pili. Vipi tunaishi na wengine wasiokuwa wanatwarika? Tukimaliza hilo, tunakwenda mbele. Vipi tunaishi na wasiokuwa Waislamu? Tukimaliza hilo, tutakwenda mbele, tutakuwa sisi ndio wa kuigwa katika dunia hii. Lakini chimbuko nini? Tukubali kulelewa malezi sahihi waliopita wazee wetu. Waliishi katika nchi hizi, sio nyingine, hizi hizi. Lakini wao kwa kuishi katika taratibu za kitwarika, katika taratibu sahihi alizozielekeza Mtume sallallahu alayhi wasallama, walipendeza, waliigwa, walifuatwa katika baadhi ya mambo. Sisi tuko wapi na hizi? Wao nini? Walisoma, na sisi tukae chini tusome. Halafu tukija kusoma, hata kama hatukufikia level waliofikia wao, fatashabahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahu. Jifananizeni na watu wema, hata kama hamkufikia daraja la kwao wao, kujifananiza na watu wema ndiyo mafanikio yenyewe. Wewe leo mtu akikuuliza taratibu zako hizo unamuiga nani? Mara moja sehemu nilisema inatakiwa iwe hivi, mtu anayecheza mpira lakini mwisho wake anatakiwa bwana anacheza kama Pele. Kuna sehemu ya kufanyaje, ya kuiga. Anaimba asiwe kama Marijani, aimbe kama Muhiddin Maalim Gurumo, awe na sehemu ya kuiga. Wewe leo ukiulizwa unaiga wapi, wewe kama mwanatwarika leo ulio hapa unaiga wapi mambo yako hayo? Tashabahu, jifananizeni na watu wema. Lam takunu mithlahum, kama hamkufikia kuwa kama walivyokuwa wao, sio lazima ufikie kama Sheikh Hassan ibn Amir Shirazi rahimahullah, sio lazima na wewe ufikie kule, lakini uwe na sehemu ya kuiga hata kama hukufikia pale. Ukijifananiza na watu wema ndio kufanikiwa kwenyewe. Watu wema walikuwa wanapendana. Mimi na wewe tunamuiga nani maisha yetu haya ya roho mbaya? Watu wema walikuwa wanaheshimiana. Mimi na wewe tunamuiga nani maisha haya ya kutoheshimiana? Watu wema walikuwa wanathaminiana. Mimi na wewe tunamuiga nani maisha haya ya kutothaminiana? Watu wema, watu wema, watu wema, watu wema, tujifunze historia zao, tusome historia zao. Leo wanatwarika, maa asaf, kwa masikitiko makubwa nasikitika kusema sehemu kubwa hatusomi.
Wachache ndio bado wanasoma. Tunakumbwa na upepo unakoelekea, na sisi tunaelekea huko huko. Ili tusitukanike, zawia zetu zisomeshe na sisi tukubali kusomeshwa. Ili tusitukanike, zawia zetu zilee na sisi tukubali kulelewa. Tukikaa katika utaratibu huo, hakuna atakayetutukana. Tunaleleka, tunasomeka, na masheikh zetu wanalea, wanasomesha. Kimebaki nini? Na hizo ndio kazi alizokuja nazo Mtume Muhammad. Laqad jaakum rasulun min anfusikum, afwan, laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasula, alafu rasula huyo min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Neema tumepewa kuletewa Mtume, laqad kana lakum fi rasulillahi uswa, neema kubwa. Mtume huyo anayetokana na sisi wenyewe. Unaonaje mtume angeletwa lakini chui, halafu anataka wewe akae akuelekezeni jambo, angekaa mtu hapa? Angekuwa nyoka, mtume angekuwa jongoo, halafu anataka kuzungumza na nyinyi, angebaki mtu? Lakini min anfusihim yatlu alaihim ayatihi, sio mzungumzee, wayuzakihim, mtume alikuwa anawalea masahaba wake, alafu wayuallimuhum alkitaba walhikma, na anawafundisha. Zawia zetu zibaki hapa, zibaki hapa, zilee watu na zifundishe watu, ili tuepukane na haya matatizo tunayoyaona. Mara moja sehemu ilienda ili nikae chini niseme, kwa mtu mmoja alisema, zamani ilikuwa ukimuona mtu mzima anakuja na mzigo wake unampokea, unampokea. Leo kwa kukosekana malezi, yule mtu mzima akikuona unataka kupokea, hayuko tayari kutoa mzigo wake, na wewe pia huko tayari kwenda kupokea. Yule wa kupokea wenyewe hayupo, eh? Yule mdogo wenyewe hakulelewa kumpokea mzee mwenye mzigo. Lakini na huyo mzee mwenyewe ikitokea uchuro kapatikana kijana anataka kumpokea, na yeye pia hayuko tayari kupokelewa. Huyu na chochoro hizi hata hayuko tayari kutoa ule mzigo. Nini? Watu hatukulelewa, watu hatukulelewa. Zamani watu walipolelewa katika tarika kama hizi, kulikuwepo watu wana adabu zao, wana heshima zao, na kwa kuwa wapo watu wenye heshima, wale watu wazima sasa hawaogopi kupokelewa mizigo yao na wale vijana. Kwa kukosekana yale, wazee wanapata tabu leo na vijana wenyewe wanapata laana baridi. Uislamu, ili nikae chini niwaambie hivi, tunatakiwa sisi tufanyaje? Tumjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kingine tumjue mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kingine tuwejue waliomfuata mtume, kisha na sisi tuige vile walivyofanya wao. Ndicho tunachotakiwa. Tutafika.